Msanii na rapa kutoka nchini Marekani Rick Ross, the Big Boss, Rich Forever ameweza kutua kwa Huddah the Boss Chick wa huko nchini Kenya baada ya kuwa kuna zile tetesi za kwamba alikuwa na Hamisa Mobetto. Sasa kwa East Africa, baada ya Hamisa Mobetto, Rick Ross ameweza kutua kwa Huddah the Boss Chick, ambako Huddah ameweza kuposti hizi ni kutoka DM. Rick Ross aliweza kumtumia Huddah the Boss Chick kwa kumwambia kwamba you are mine, na Huddah the Boss akamwambia kwamba you are mine too, you are mine too. Alafu Huddah the Boss Chick akaja akasema I will do anything you say cause you the boss. I will do anything you say cause you the boss. Alafu akamtagi hapa Rich Forever na kuweka ma emoji ya makopa kama yote. So huo ni ujumbe ambao Huddah the Boss Chick aliweza kuposti baada ya kuwa ameposti DM za Rick Ross akiwa anamwambia you are mine. Na lile sauti lake, si unajua tena you are mine. Sasa hapa wabongo bwana, kuna huyu jamaa anasema rapa maarufu duniani Rick Ross amezidi kuthibitisha kuwa anapenda sana warembo kutoka Afrika Mashariki baada ya mwaka 2001 mpaka 2002, 2022, 2021 mpaka 2022 kuhusishwa kutoka na mrembo kutoka Tanzania Hamisa Mobetto. Hatimaye sasa anahusishwa kutoka kimapenzi na mrembo kutoka Kenya Huddah the Boss Chick. Mobetto hajawahi kuthibitisha kutoka kimapenzi na Rick Ross, kwani amekuwa akidai kuwa ni marafiki tu. Zaidi huwa anamshukuru Rick Ross kwa kumpa connection ya kupata dili la ubalozi wa kampuni kubwa ya utengenezaji wa wine na champagne Belaire. Mbali na Mobetto kutothibitisha kuwa anatoka kimapenzi na Rick Ross, lakini ushahidi wa kimazingira pamoja na picha mbalimbali umekuwa ukifanya wengi wadhani kuwa huenda wawili hawa wamewahi kuwa wapenzi, hasa zile video zikiwaonesha wakiwa club Dubai na zingine. Tuachane na Mobetto. Siku ya jana Huddah the Boss Chick amepost screenshot inaonyesha chats zake na Rick Ross. Text hizo zinasomeka you are mine na you are mine too, wawili hao wakijibizana. Kisha Huddah the Boss kwenye maelezo yake kwenye hiyo post akaandika I will do anything you say, kwamba yupo tayari kufanya kila anachoambiwa na ili kumpata ili kuwa na Rick Ross. Post hiyo imeibua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii kuwa wawili hawa wanatoka kweli kimapenzi au wanatengeneza attention, huenda kuna jambo lao linakuja. Kwa upande wako Mtanzania, kwamba kwa upande wako ukitazama vizuri Mtanzania, hii movie unaona kuna penzi au ni sinema tu? Ikumbuke kuwa Huddah amewahi kuhusishwa kutoka kimapenzi na Wizkid pamoja na Jux. Hivyo ni miongoni mwa mastaa wa kike Kenya wanaopenda kutoka na watu maarufu kutoka nje ya nchi yao. Hivyo huenda hata hizi habari za Rick Ross zikawa na ukweli kwa kiasi fulani. Hivyo tuwape muda zaidi, ukweli utajulikana. So huo ni ujumbe ambao shabiki hapa ameweza kuandika kuhusiana na hiyo issue ya Huddah the Boss Chick pamoja na Rick Ross. Maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema kwamba acha wapelekee moto. Huyu anasema kwamba anaweza sasa na hilo limwili. Huyu akaja akasema sasa hivi Mnyamwezi kapungua. Huyu akaja akasema kumbe wanetu wenye hela ndio hutongoza hivyo. Anasema wewe ni wangu. As simple like that. Anasema life haiko fair kabisa hii. Huyu anasema kwamba na wewe jao pia. Huyu anasema kwamba mbona umemluka Rosa Ree na Gachi.
By the way, Rosa Ree yeye ilikuwa ni kazi, kuonesha dalili zozote za kimapenzi. Huyu anasema kwamba anasema heshimuni mke wa mtu jamani. Wabongo mbona mwapenda kuzalilisha watu wenu? So huyu hapa anamkumbusha huyu aliyeandika hii aliyeposti hii posti Juma Lokole kwamba mheshimu mke wa mtu ambaye ni Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba anajichapia mwenyewe kwa emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema sasa ndio aposti, kacheka. Huyu anasema kwamba demu hana kaba kabisa. Huda hana kaba kabisa. Huyu akaja akasema kwamba somebody has been huyu akaja akasema mimi napenda jamani ya watu. So hizo ni baadhi ya comments za watu, kila mmoja akiongea lake kuhusiana na Rick Ross kuonekana yuko na Huddah the Boss Chick. Aliyekuwa ndo hivyo kwa East Africa alikuwa na Hamisa Mobetto, tukaja tukamwona na Rosa Ree, lakini Rosa Ree yeye ilikuwa ni kazi, hata walipoingia live mahojiano haya, yani kuongea kwao hakukujikita katika mapenzi bali kulijikita katika kazi. Kwa hiyo Rosa Ree yeye hakuna shida. Gachi pia vile vile ilikuwa ni kazi, lakini Huddah the Boss Chick anasema nitafanya chochote unachoniambia cause you are the boss. Nitafanya chochote unachoniambia cause you are the boss. You are the big boss, Rick Ross. So ndo hivyo, ni baadhi ya comment za watu. Hebu niambie hapo kwenye comment section mtazamo wako ni upi kwenye hii ambayo nimekusogezea.